Hujambo na salamu alaikum. Karibu tena tuendelee na muhtasari wa novela ya Hidaya, leo tukiangalia sehemu tatu za mwisho. Katika makala hayo mengine tuliweza kuangalia sehemu hizo zingine nne na tukaachia katika ile sehemu ya utekaji nyara. Pale tuliweza kumwona Hidaya akitoka shuleni na akiwa mita 300 kufika kwao akaweza kushikwa, akafungwa midomo, akaonywa asipige kelele na kurushwa kwenye gari. Sasa leo tunaanza na hii sehemu ya wasiwasi wazidi. Tunaambiwa ni usiku na saa 2 zimeshafika. Mamake na kakake Hidaya walijawa na wasiwasi mwingi. Hawakuwa na nambari ya mwalimu Naima, mwalimu wake Hidaya, na haikuwa tabia ya Hidaya kuchelewa. Mamake Hidaya aliamua kwenda kumtafuta. Alifika kwa mwalimu Naima, akakaribishwa na kufahamishwa kuwa mwalimu Naima alikuwa hajafika. Kidogo moyo wake ulitulia. Alikuwa akifikiri kuwa Hidaya alikuwa na mwalimu Naima. Mara mwalimu mkuu Bwana Maarifa alisimamisha gari lake na mwalimu Naima kushuka. Mwalimu Naima alishangaa kupata wageni usiku na kuuliza kwani Hidaya alikuwa amefikwa na yepi. Mama Hidaya alimueleza kuwa alikuwa hajafika nyumbani. Hidaya alikuwa amewaaga mwalimu Naima na Bwana Maarifa na tangu wakati huo Hidaya angekuwa amefika nyumbani. Waliamua kuandamana wote mpaka mtaa wa mji mle. Walienda kwa nyumba moja ya Kiswahili. Mwalimu Naima aliwatanguliza aliokuwa nao. Mamake Hidaya alikataana na wazo kuwa huenda Hidaya alikuwa ametoweka nyumbani ili asiozwe. Waliamua kumfahamisha mkuu wa kituo cha Azam kisha kwenda kutoa ripoti katika kituo cha polisi cha Kaa Chonjo. Wakiwa bado kwenye kituo, mwalimu Naima alipokea simu. Waliondoka na kuelekea eneo walipoambiwa wasubiri. Hatua chache kutoka hapo, Hidaya alikuwa amefungwa mikono na miguu na wanaume wawili waliokuwa wamejifunga nyuso. Hidaya alikuwa amefungwa mdomoni kutumia kitambaa. Walikuwa wakimzungumzia kwa kejeli. "Wewe unajifanya hutaki kuolewa kwa nini?" Akauliza yule wa kwanza. "Unataka usome mpaka uwe kama profesa nani? Mwanamke mwisho wake ni jikoni tu. Leo utaolewa, upende usipende," akajibu wa pili. Polisi wakiandamana na mamake Hidaya na walimu wa Hidaya walifika kwenye gofu lile na kushuka. Wale jamaa wawili walitoka wakiwa wamebeba Hidaya hobela hobela na kumweka kwenye gari la Bwana Pesa. Polisi mmoja aliwaona. Alieleza wenzake kuwa alikuwa ameweka kifaa kwenye gari lile ambacho kingewawezesha kufuatilia gari lile. Walifuata gari lile nyuma. Walikuwa wakimsikia Hidaya ndani akisema hataki ndoa. Kadhi alikuwa ameushika mkono wa bwana harusi tayari kumkabidhi mkewe. Polisi walifungua mlango ule. Hidaya alifurahi alipowaona watu aliowajua: Bwana Pesa, Mzee Matata, Kadhi na wale jamaa wawili walitiwa mbaroni. Sehemu ya mahakamani. Mzee Matata, Bwana Pesa na wale jamaa wawili walifikishwa mahakamani. Kadhi pia alifikishwa pale kwa kosa la kukubali kufungisha ndoa msichana mdogo. Mashahidi pia walikuwemo pamoja na wanafunzi wa shule ya upili ya Tumaini. Hakimu alitatua kesi kwa kutoa maelezo. Kisha alimhukumu Mzee Matata miaka 10 bila faini, Bwana Pesa miaka 12 bila faini, Kadhi miaka 12 bila faini na wale jamaa wawili miaka 7 bila faini. Vifungo hivyo vilianza mara moja. Hakimu pia aliwaagiza mwalimu Naima kushirikiana na wasimamizi wa shule kuhakikisha Hidaya anapata elimu. Hidaya na mamake walimtazama Mzee Matata aliposindikizwa kwenye basi la wafungwa. Macho ya Hidaya yalijaa machozi, hasa alipokumbuka siku zile ambapo babake alikuwa naye akimpa mawaidha kuhusu maisha kwa jumla. Sehemu ya msamaha. Hidaya aliendelea na masomo yake. Waliofungwa gerezani pia waliendelea kutumikia vifungo vyao. Hali ya Mzee Matata ilianza kudhoofika. Alijifunza dini na akawa mmoja wa maustadhi. Alikuwa akiwafunza wafungwa wengine kuhusiana na kutafakari kuhusu maisha yao baada ya vifungo. Hidaya alifuzu na kuwa daktari na kutumwa kuhudumu kwao mjini. Aliwatafuta Bwana Maarifa na Mwalimu Naima. Bwana Maarifa alikuwa amestaafu na Mwalimu Naima alikuwa amepelekwa shule ya upili ya Maji Mazuri. Wakati wa sikukuu moja ya Jamhuri, Rais alitangaza kutoa msamaha kwa wafungwa 10,000. Mzee Matata akiwa miongoni mwa wafungwa hao. Alipokuwa akitoka gerezani, alishikwa na kisunzi na kupoteza fahamu. Bwana Maarifa alimpata na kumpeleka hospitalini. Hospitali aliyopelekwa ndipo Hidaya alikuwa akifanya kazi. Hidaya machozi yalimdondoka alipomtambua babake. Yeye na Bwana Maarifa walikuwa karibu na Mzee Matata mpaka alipopata fahamu. Alipofungua macho, alipiga ukelele akidhani alikuwa anaota. Alitaka kupiga magoti kumwomba Hidaya msamaha, lakini Hidaya akamkataza. Mzee Matata alipata afueni na kuelekea nyumbani. Jioni moja alianzisha gumzo kuhusiana na maisha. Alieleza namna aliahidiwa utajiri na Bwana Pesa na kuamua kumuoza Hidaya. Alikiri kwamba alikuwa amefanya makosa na kumwomba Hidaya msamaha. Hidaya alimshika mkono babake na kumwambia kuwa alikuwa amemsamehe kwani alikuwa amegundua makosa yake. Mwisho wa makala yetu ya leo na mwisho wa muhtasari wa novela ya Hidaya. Natumai umejifunza, na mpaka tutakapoonana tena, kwa heri.